Naam, karibu tena zaidi kwenye Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo nikujuze, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nikujuze yale nipatana nayo ni yepi, au sio? Naam, nilianzia eneo la Shanzu, Shanzu kule Mombasa. Naam, watu wa Shanzu mpo, ambapo kule Mombasa Shanzu yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa anajuta kuanika siri za ndoa yake kwa rafiki yake ambaye alizitumia kupindua serikali yake. Yaani kuna watu ambao wanafika mahali, unajua akifika mahali mambo yako sawa, anasema hii kwangu uko vizuri, nashukuru Mungu niliolewa. Haya, kikiumana anasema ai, mume wangu hivi na hivi. Kwa hivyo kuna wakati alikuwa na rafiki yule, wanasema Waswahili, kikulacho kinguoni mwako. Kwa hivyo akawa na rafiki anamwambia siri zake, anamwambia rafiki yake alipojua siku moja amekosana, jua alimwambia, akaenda akateka advantage. Dada akitamba agundue ndoa si yake, mambo yamechange. Ah, ulimwengu huu. Haya, semi kitu. Yalifanyika wapi? Shanzu, Mombasa kule. Nikatoka Shanzu, nikasonga tu hapo kando eneo la Kilifi, Kilifi mjini, ambapo inasemekana kuna dem mmoja aliyeolewa kwa harusi ya kukata na shoka kanisani baada ya kuvumilia katika wokovu kwa miaka mingi. Alitokwa na machozi alipogundua aliolewa na jamaa ambaye ni mlevi ajabu. Yaani jamaa alikuja kanisani akajifanya kabisa kumbe ni mbwa mwitu. Yaani akajifanya dada akaona nimekaa miaka nyingi raundi, Mungu amesikia maombi yangu, na wakaenda wakafanya harusi ya ajabu ya kufana, akijua kwamba amepata mtumishi, ndugu kanisani, kiongozi. Lakini baada ya muda kidogo akagundua hai kachupa hai, akaangalia analia, anasema Mungu, mbona sikujua hili? Yaani na amekaa mwaminifu miaka, watu wakamchekelea, miaka imesonga, na akasema hapana, naamini Mungu. Sasa kulifanyikaje? Vindu vichenjanga, mambo yaliharibikia wapi? Anyway, Mungu amsaidie tu huyu dada, maana sasa ashasema till death do us part. Naam, nikamalizia eneo la Narok mjini. Narok mjini inasemekana kwamba kuna kipusa mmoja ambaye alifika amekaa mjini, watu wale watu bambontao. Kwa hivyo akaenda village, ameenda kutembea. Sasa kwenda kutembea, yeye ni mtu ambaye of course ukiangalia kwa familia yao yeye ni mweupe kidogo kuliko wenzake. Wengine wakasema hey, akasikia watu wanaongea, kumbe ni wivu tu, asema huyu hii ni vitu amejipakapaka tu, hakuna kitu hapa, ni watu wa kujekelea vitu, hakuna, hii mwili wake sio origin, ni ukora. Akamwambia hey, watu wa wivu, mimi niko hivi na kweli. Kwani kwa familia kuna mtu mmoja anaweza akatoka brown, wengine wote ni wadark. Kwa hivyo wakawa wanasema huyo kuna labda kuna vidonga amemeza. Kama kuna vidonga amemeza, kwani hajiamini? Lakini kwa upande mwingine yeye anasema hapana, yeye hajaimeza chochote. Lakini najiuliza watu, mbona tunakuwa so quick to judge? Hata hatujui ukweli uliopo, mambo vipi? Mbona tuko na haraka tu kutasema huyu kuna vidonga amemeza ndio ndiposa anakaa hivi. Wengine labda hivyo ndivyo alivyo. Kwa hivyo tusio haraka. Lakini pilipili usio ila ya kuwashia nini? Achana nayo. Na katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo, mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Tafakari zaidi. Kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, na vile vile pia nijuze katika comment section, nijuze unatizama ukiwa wapi. God bless you. Bye bye. I love you all. Ni kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo.